Akaniambia sije kuona mwanaume kama wewe.
Wanaume wa Tanga.
Nikamwambia hapana, sio kila mwanaume yuko hivi. Unaelewa? Kila mwanaume ana moyo wake. Kweli mimi moyoni inauma, lakini sikumuonyesha kwamba inauma. Katoka pale kumpikia chakula, mimi nikatoka zangu nikaenda mazoezini. Nilivyorudi mazoezini nikaoga nini, nikampikia tena chakula cha usiku, nikamnunulia matunda, nikamtengenezea na juisi, akawa anakula. Nikamwambia natoka kidogo. Nishakuwa na mahusiano, nilikuwa na binti mmoja anaitwa Jennifer. Nakaa Kinondoni hapo shamba. Ni binti kiukweli, yani nilimtoa kwenye mazingira fulani ili niishi naye, tuangalie life fulani. Nakumbukaga yule binti nilianza mahusiano naye mwezi wa 6 tarehe 26, ndo kaja kwangu nini tukaanzisha mahusiano. Hapo kipindi tulikuwa tunaongea nini fresh tu kwenye simu, ila rasmi kuja nyumbani nini kuja kunipa hai nini, ndo kipindi ambacho tulichoanza nacho mahusiano.
Na mlikutana wapi? Yani for the first time, maoni kwenye hizi mishe zetu za kuuza karanga au ilikuwa kuwaje? Mtu ambie hapa.
Hamna, nilikutana naye tu mtaani nini, nikaa mimi napita zangu kwenye mambo yangu. Ilikuwa siku ya weekend, nimetulia zangu nyumbani, nikaamua nitembee tembee, ndo nikakutana naye. Nilikuwa na mshikaji wangu mmoja anaitwa Omari. Ndo nikakutana naye, nikamwambia yule dogo mimi namuelewa, akaniambia fresh, tunaweza kuishi naye wewe mipangilio yako tu mwenyewe.
Pambania kombe.
Basi nikakutana naye, nikamuelewesha nini. Basi bahati mbaya yule demu akaondoka kidogo kwenye kazi, tulikuwa tunawasiliana tu kwenye simu. Siku alivyo acha kazi ndo nikamwambia mimi niko home, ndo akaja home nini. Kuja home, kumbe demu alipokuja home mimi sikujua kwamba ana mimba. Kama msela nikawa kazibua.
Ukazibua.
Baada siku demu, baada ya miezi kama miwili hivi, nikaja kushtuka, nikamwambia oya, wewe kama una ujauzito. Akakana akasema hapana, mimi sina ujauzito. Yaani alikuwa anakana kwamba labda mimi tamkataa. Nikamwambia wewe niambie ukweli, kama una mimba fresh, wewe ni mtoto, hujajua mtoto baadaye atakuwa nani. Na sikupenda mimi nimkatae kwamba nimwache kwenye mazingira fulani, hapana. Kwa sababu nikicheki kama kina dada wengine wanavyobeba mizigo mtaani huko na watoto nini, huwa inaniumiza sana. Naelewa, na sikutaka kuwa kwenye kundi ambalo la wanaume ambao wanakataa mimba. Naelewa. Nikamwambia niambie ukweli, akaniambia ndio bwana, mimi ni ujauzito. Ila na ujauzito wako. Nikamwambia baridi. Sikuuliza maswali mengi. Nikamwambia baridi, kama vipi una ujauzito wangu, mimi twende kwa wazazi nione wazazi. Kwa kweli nikaenda kwa wazazi wake, mamake mmoja, mamake anakaa Kibaha Kongowe, babake anakaa Kinondoni. Kidogo wamepishana kidogo. Basi yule binti nikaenda kwa mamake, nikarudi nikaenda kwa babake, nikarudi nikakutana na bibi yake. Mambo yakakaa sawa. Baada siku demu mimi nikawa naishi naye. Naangalia life ya maisha, tunapambana, nachopata chochote kitu nini tunakula, kapeleka nini. Nakumbukaga siku ambayo mimi niko kazini kwenye karanga zangu hizi. Kwa sababu nishamwelezea, yani huwaga mimi nikidate na mwanamke huwa namuelewesha kitu walisema maisha yangu. So baadaye kama unapenda maisha yangu mimi, basi ndo unanipenda mimi. Usiponipenda mimi na maisha yangu basi huwa unipendi. Kwa kweli alilizia na maisha yangu na aliyapenda maisha yangu, nikaona kwangu labda yeye ndo chaguo. Siku alionipigia simu, napigiwa simu na marafiki, niko kwenye kazi zangu kama Msasani kule Lodi. Kapigiwa wife anaumwa. Kweli niko kwenye kazi. Nikaonelea basi mwambie aende hospitali achukue chochote kitu nini akacheki hali yake. Akaniambia fresh. Akaenda akapata dawa, nikarudi kazini nini, nikamnunulia matunda nini. Nikamwambia vipi unaumwa nini? Akaniambia tumbo lilikuwa linanikata sana na linanisumbua. Kwa sababu kama mtoto wa kiume mimi sijui chochote na ile ni mimba ya kwanza kwangu mimi. Nikamwambia basi poa. Kaa siku ya Jumapili kama mpira Simba na Yanga, nikaona so fresh kuondoka afu kwenda kazini kupambana kama mtoto wa watu kama jinsi alivyo. Leo na hapa mimi napokaa kuna katu kama shikaji. Yaani kwamba msaada unakuwa ni mgumu sana mpaka muite jirani. Kwa nini nisikae naye kwanza hizi siku mbili tatu nicheki hali yake. Kikaa sawa mimi nikaangalia maisha. Kweli nikakaa naye siku ya kwanza ile ni Jumapili, tukapiga story, nikampikia chakula nini tukala fresh. Jumatatu ile tena nini nikapikia chakula, asubuhi nikaenda kumnunulia supu ya kuku akala. Jioni mchana ule nikampikia msosi nini akala, jioni tena nikampikia msosi akala. Usiku ule muda wa kulala ni kaenda kumnunulia matunda nini na kumtengenezea juisi akala na kula fresh. Jumanne ile nikasema Jumanne niamkie kazini.
Jumanne ile kutaka kuamkia kazini, mwenzangu akawa anaumwa tena. Kama mtoto wa watu naishi naye, lazima nimwangalie hali yake jinsi ilivyo.
Na kipindi chote hicho ambacho unaishi naye nyumbani kwao walikuwa na taarifa kwamba mtoto wetu yupo sehemu fulani,
Ya, kwa sababu mimi nilijitokeza na wazazi wake walikuwa na taarifa hiyo.
kwamba hadi ana mimba.
Hadi ana mimba na alikuwa anaelewa kwamba ni mimba yangu.
Ikaje?
Basi nikaona sio kesi, mimi nikampeleka hospitali ile siku hiyo kwa Jumanne. Kalipompeleka hospitali, nikaenda kupima, nikamwambia bwana mwenzangu moja mbili tatu. Nimpeleka hospitali binafsi, nikawa sielewi elewi, anaongea mambo hela nyingi sana. Kuna mdada pale asinivuruge.
Ona kuvuruge.
Kuna mdada pale akaniambia kwa sababu ni mjamzito kama kadi mnao mza mkaenda kule kliniki. Unaelewa? Nikamwambia fresh. Nikafika kule, nikafika mapokezi pale, nikatoa ile daftari, nikampa daktari pale. Daktari akaniambia niende kwenye hospitali ile ya wajawazito kliniki ile. Nikafika pale tukamuelewesha daktari, daktari akaniambia aende kwanza kwenye hospitali ya macho kwa sababu alikuwa macho yalikuwa yanamuuma pia. Tulipotoka pale akaniambia niende kwenye maabara apimiwe nini afya yake. Nikitoka maabara afu niende kwenye ultrasound. Kweli nikafanya zile, nikafika ultrasound pale. Ndipo daktari akaja kuniambia majibu kwamba mbona na mimba kubwa alafu mimba ina miezi 7 hii.
Na wewe ulikuwa unajua, yani mpaka anakwambia wewe ulikuwa unajua mimba ina miezi mingapi?
Mimi kwangu mimi nilikuwa najua kwamba mimba kama ina miezi 4.
Alafu daktari anakwambia mimba miezi 7, ina maana mzigo sio wa kwako.
Ikawa mzigo sio wangu. Sikumuuliza maswali mengi, daktari kuniambia ana mimba miezi 7. Japo moyoni niliumia na yeye akawa ameshtuka sana. Nikamwambia daktari unasemaje? Akaniambia na mimba ina miezi 7, mimba kubwa. Nilishtuka tu kimoyoni yani kwamba iliniuma japo nilikunja sura, lakini yeye alishtuka zaidi.
Kichwani kilikujia kitu gani? Umpige, uachane naye, umuvu, yani kitu gani ambacho kilikujia?
Unajua kama mtoto wa kiume alafu unaishi na mtoto wa watu, utakiwa uchukue maamuzi yale ya ghafla. Utakiwa utumie akili kwanza, utulize. Au fuata mtu mzima kwanza akupe ushauri alafu ndio uchukue maamuzi. Ndio maana unakuta watu wengine wanachukua maamuzi, unafika stage watoto watu wanakufa, unabandikizwa kesi umeua. Mimi nilitulia, japo yeye alikuwa amepagawa, nikamshika mkono, nikamwambia vipi mama mtu, mbona umepagawa? Ah, mambo mbona kawaida tu. Mbona pagawa? Akaniambia hapana Burwani.
Kitu gani kilikuwa kinakupa ujasiri kwamba mimba sio ya kwako? Alafu wewe ndo ulikuwa unaihudumia kwa kipindi chote, umekuja kugundua mtoto sio wa kwako, ulikuwa unalea mimba ya mwanaume mwingine, alafu wewe ndo unampoza mwanamke ambaye pengine wewe ndo ulitakiwa yeye akupoze kwamba aku cool down kwamba vipi mzee wangu, haya mambo yanatokea. Ilikujia ujasiri gani wewe kuweza kufanya hivyo?
Unajua wanawake sometimes wana maamuzi magumu sana ambayo anaweza kukufanya wewe maisha yako akarudi kama zamani. Afu mimi mtoto wa kiume nimepitia mambo mengi, sikupurupuka kwanza, nilitulia. Unatakiwa unapofanya jambo usipurupuke tu, unatakiwa utulize akili yako kwanza. Mimi nikamwambia usijali, twende kwanza home. Kafika home kwanza tukapika chakula, tukawa tunacheka. Kumtuliza yeye yani asahau yale hospitali, tugange ajayo. Nikampikia chakula, nikamwonyesha upendo kama ule nilikuwa namuonyesha. Kweli demu alifurahi akaniuliza, we ni mtu aina gani Burwani? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia sije kuona mwanaume kama wewe.
Wanaume wa Tanga
Nikamwambia hapana, sio kila mwanaume yuko hivi. Unaelewa? Kila mwanaume ana moyo wake. Kweli mimi moyoni inauma, lakini sikumuonyesha kwamba inauma. Katoka pale kumpikia chakula, mimi nikatoka zangu nikaenda mazoezini. Nilivyorudi mazoezini nikaoga nini, nikampikia tena chakula cha usiku, nikamnunulia matunda, nikamtengeneza na juisi, akanakula. Nikamwambia natoka kidogo. Kuna mzee fulani ni mtu mzima tu kama babu pale nilipopanga nini, nikamfuata. Kwa sababu siku zote unapokutwa na jambo mfuate mtu mzima ili akueleweshe.
wenyewe wanakuambia mji bila wazee ni vurugu.
Yule mzee kwa kweli, yule mzee kwanza nilipomfuata ni kwanza nikamuelewesha yale matatizo yangu jinsi yani mpaka mwisho. Yule mzee akaniambia, akanipa tu tano, kijana una akili sana.
Wewe wa kiume.
Wewe ni mwanaume. Akaniuliza, hivi umezaliwa wapi? Nikamwambia nimezaliwa Tanga. Hivyo shehe kupitia maisha fulani ambayo, nikamwambia mimi kwa kweli nimepitia maisha magumu. Akaniambia ndio maana ni akili yako ilijifikiria sana kwamba Yule binti nileti ningempa maamuzi ambayo alikuwa tofauti na wazazi wake, anajua kwamba mimi niko naye, angeondoka pale kwangu angefariki. Maana tulivyofika ghetto yeye alikusanya tu vitu, yani ataka kuondoka.
Alijua hapa anatimuliwa hapa sasa nishaharibu.
Anatimulia nisharibu. Nikamwambia wewe tulia, usiwaze.
Sasa Burhani, mimi naona tumalize sasa. Na umeweza kunisimulia kisa cha familia yenu, umepambana mpaka umefika mjini, umeingia kwenye mahusiano. Sijajua kama ndo labda ndo mahusiano yako ya kwanza, lakini haya mahusiano ndo umeamua uyazungumzie. Umeweza kulea mimba ambayo sio ya kwako na nini, na mishi zote zimeenda hivyo kama hivyo. Tumalize kabisa. Una lipi la kuwashauri vijana ambao wana tabia ambazo labda ashagundua mimba hii sio ya kwangu, anapiga mwanamke au labda anamfukuza na nini? La mwisho kabisa la kuambia.
Kiukweli cha kwanza kabla ya kumaliza yote, jukumu ambalo nililolichukua kwa yule binti, nikamua nikakae na wazazi wake kwanza, niwaeleweshe kuhusu ile mimba kwamba sio yangu, kwa sababu ile ni mtoto atakapozaliwa anahitaji vitu fulani. Nikafika nikakaa na wazazi wao nikawaelewesha, na wazazi wao wenyewe walishukuru pia kuelewesha majibu kama yale. Nikamwambia kwa sababu kama ni mtu ambaye alikuwa na date naye na mimba jinsi ilivyo, unaelewa, so rahisi kukaa naye, na pale napokaa ni ngumu msaada mpaka umfuate mtu wa mbali, unaelewa. Cha msingi akae hapa, swala kama mahitaji ya kula hapa, kwa sababu anakula nyumbani, ili masuala ya kliniki nini, hospitali, fresh mental hustle, tamtengenezea mambo yake. Na cha msingi pia cha kuwashauri wanaume wenzangu, unajua wanawake ni watu wenye maamuzi ya ghafla. Unapompa binti watu mimba afu kaja kujua mimba sio yako, usipende kupurupuka, kwa sababu yule mtoto hana kosa, mwenye kosa ni mzazi ambaye aliyokubandikisha mimba wewe, kwa sababu yeye alikuwa anajua kwamba ana mimba, unaelewa. Kwa nini asingekwambia? Ila alikuwa anaogopa kwamba mimba sio yako. Labda kule, labda yule mtu alikuwa na date naye, alipojua kwamba sio mimba yake, akaamua amtimue kuja kwako, akaona labda msaada, na hujajua Mwenyezi Mungu labda kuja kwako na ule mtoto kwako labda ndo msaada wake, au itakuwa kitu gani. Cha msingi tu usipende kukaa na wewe, kubali, usichukue maamuzi. Kama ulikuwa unaishi naye ghetto, fika kwa wazazi wake, mrudishe, ueleweshe wazazi wake fresh. Unaweza ukachukua maamuzi ambayo ya ghafla, afu baadaye akaja kukukosti na maisha yako.
Kwa shida zingine.